Gani na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Hii ni UbaloziniLeo, nami ni Mohamed Mvumbagu. Na leo katika UbaloziniLeo tunakuletea utaratibu wa maombi ya visa ya muda mfupi nchini Marekani, visa ya utalii pamoja na visa ya masuala ya biashara. Karibu. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali katika utambulisho kwamba leo niko na wageni hapa studio, na leo tutakuwa tukizungumzia masuala ya visa, kwa maana ya kwamba tukiangalia yote ambayo unahitaji kufahamu na kujua kuhusu uombaji wa visa ya muda mfupi nchini Marekani, ambapo leo niko na Bi Nicole pamoja na Bwana Joff ambao wako tayari katika kuweza kukujuza kile ambacho unataka kuweza kufahamu. Unaweza ukauliza maswali yako katika ujumbe mfupi ambao unaweza ukaandika katika kibox cha comment hapo katika Facebook Live, lakini vile vile pia kumbuka unaweza ukasubscribe moja kwa moja matangazo haya kupitia YouTube page yetu ambayo ni USEmbassyTZ. Ukatufuatilia katika Instagram page pamoja na Twitter ni USEmbassyTZ pia. Habari zenu?
Salama, habari yako?
Safi na karibuni sana katika studio zetu za ubalozi wa Marekani.
Asante.
Ni upande mwingine wa ofisi zenu za visa, lakini ni katika kitengo kimoja, sio?
Ndiyo.
Aha, hebu tuambie visa. Mtu akiwa hafahamu maana ya visa ni nini? Joff.
Unataka kuanza? Ah, sawa.
Mhm.
Ni muhimu sana kufuata hatua nyingine kabla ya kuja hapa kwa ajili ya utaratibu ya visa.
Mhm. Mhm.
Ya kwanza ni muhimu sana kwenda katika travel.state.gov kujua zaidi juu ya hatua.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano DS-160 unaandika katika mtandao DS-160, kwa nini unataka kuenda Marekani, jina lako, unataka kwenda wapi, unajua nani kule Marekani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hatua kidogo ili kueleza zaidi juu ya lengo la safari.
No. Mhm.
Baadaye unalipa, unachagua unataka oh, nimesahau
Tarehe
Aha. Okay.
tarehe.
tarehe kwa ajili ya kuja kwa ajili ya mahojiano, then ukishapanga tarehe kwa ajili ya mahojiano, ikiwa nikiwa na maana ya miadi, then unakuja kwa ajili ya mahojiano.
Mm. Mhm. Nimeona Joff tayari Kiswahili kimeshaanza kuwa lugha gongana hapa. Hebu tuambie nini maana ya visa kabla tujaendelea.
Visa tunaweza kusema ni kibali kinachomwezesha mtu kusafiri kwenda kwenye nchi husika.
Mm. Mhm.
Kiufupi ni kwamba ni utaratibu ambao nchi imejiwekea kwa ajili ya kumruhusu mtu kusafiri kuelekea kwenye hiyo nchi.
Okay.
Lakini kuingia kwenye nchi kuna utaratibu mwingine.
Mm.
Lakini mojawapo ya njia ya wewe kukuwezesha kwenda kwenye hiyo nchi ni wewe kupata visa kwanza.
Ndio. Tukiangalia masuala ya visa za muda mfupi nchini Marekani, nadhani ndio ambazo alikuwa ameshaanza kuzungumzia Joff.
Ndio.
Hizo visa utaratibu wake ukoje? Kabla tujarudi tena kwa Joff.
Kama alivyoeleza Joff, utaratibu ni kwamba lazima mtu uombe, na jinsi ya kuomba visa za Marekani ni lazima mtu uombe. Kila kitu kinafanyika online.
Mm.
Hakuna sehemu yoyote ambako mtu unajaza labda unaleta karatasi ambazo umejaza. Unajaza online, na website ya kujaza unaweza ukaipata kwenye website mbili tofauti.
Mhm.
Moja unaweza ukapata kwenye travel.state.gov
Ambayo ni tovuti hiyo.
ambayo ni tovuti, na fomu yetu inaitwa DS 160, tunaita DS 160.
Okay. Mhm.
Na tovuti nyingine ni ais.usvisa-info.com, ambayo hiyo unaenda na utachagua nchi ambayo ulipo ili uweze kuingia na kujaza hiyo fomu.
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Tukirudi kwako Bwana Joff. Labda kama nimeanza kufanya maombi yangu ya visa, huwa inachukua muda gani mpaka kuja kukubaliwa ama kuja kumaliza hatua ya maombi na kufanikiwa?
Inategemea, lakini inachukua dakika chache tu kujaza na kabla ya kupata mahojiano hapa inachukua pengine mpaka wiki 2, wiki 3, inategemea. Wakati huu inachukua muda kidogo kwa sababu wengi wanataka kwenda Marekani sasa.
Lakini ni bora kuomba tarehe ya kuja hapa mahojiano kabla ya kuhitaji visa.
Mhm.
Ni bora kuchukua wiki 3, wiki 4 au zaidi pengine.
Ndio. Na labda kwa maana ya kwamba kama ni wale ambao wanafanya maombi, ni msimu gani ambao huwa unakuwa ni msimu ambao una maombi mengi sana na msimu gani ambao unakuwa hauna maombi mengi sana kwa utaratibu wa kwenu mnavyokuwa jinsi mnavyopokea maombi?
Pengine unataka
Nicole.
Kipindi hasa ambacho huwa kinakuwa kina muda, I mean, kinakuwa kina maombi mengi ni kipindi ambacho unakuta wanafunzi wanaenda shule na kipindi ambacho unakuta wanafunzi wamegraduate.
Mhm. Mm.
Tukisema kwa mfano mwezi Mei.
Naam.
Mwezi Mei wote ni kipindi ambacho huwa kina maombi mengi kwa sababu wengi wanaenda kwa ajili ya graduation. Na mwezi Mei mpaka Julai ni kipindi ambacho unakuta pia wanafunzi wanakuwa wanarudi shuleni. Kwa hiyo unakuta pia maombi yanakuwepo mengi.
Kwa hiyo unashauri kama ninataka kwenda kufanya masuala ya utalii nchini Marekani nijaribu kuepuka miezi hiyo?
Sio kuepuka kwa sababu inategemea na mpangilio na plani yako wewe ulivyoifanya.
Mhm.
Lakini kama unaenda kwa ajili ya utalii, kuna miezi ambayo inategemea kama unataka kwenda kutalii na kujua jinsi snow ilivyo, then utaenda kwenye miezi ya snow.
Okay.
Lakini kama unataka kwenda kipindi cha joto, utaenda kipindi cha joto. Cha muhimu ni kupanga mapema kabla, ili usikimbizane, maana muda wa kukimbizana ni mbaya. Ukianza kukimbizana kwa muda mfupi, utajikuta hautaenda kwa muda unaotaka. Lakini ukipanga mapema, tukisema labda unapanga safari yako mwezi mmoja kabla, kila kitu kitakaa sehemu yake na utaenda vizuri, wala haitajalisha hata kama kukiwa kuna, yani haitajalisha kama ni high season kwamba kuna watu wengi au nini, lakini kama ukiwa umeplan mapema haina shida.
Na kiutaratibu mnaruhusu mtu kuweza kufanya maombi miezi mingapi kabla? Bwana Geoff.
unaweza kusema tena tafadhali?
Kwa taratibu mnaweza kuruhusu watu kuanza kufanya maombi ya visa miezi mingapi kabla?
Oh, mwezi moja au zaidi.
Mhm.
Ni bora kama unajua unataka kwenda Marekani, ni bora kutayarishe, ni bora kwamba
Okay. Kujitayarisha mapema.
ndio.
Asante sana. Naona tayari kuna jumbe ambayo imeweza kuingia katika comments hapo kwenye Facebook Live. Naye anasema anaitwa Farhat Herman anasema hello, asante sana. Na katika ujumbe mwingine anasema pia anaitwa P wa Mbele anasema nitaipataje? Anawezaje akapata visa? Ni swali ambalo ameuliza P wa Mbele
Visa unaweza ukaipata kama nilivyoeleza mwanzo kwamba maombi yanajazwa kwenye mtandao.
kwenye mtandao.
Utaratibu ni kwamba kitu cha kwanza unajaza kwanza ni maombi ambayo ni DS 160 ambayo unaipata kwenye travel.state.gov. Baada ya hapo unatakiwa kulipia ada ya visa ambayo ni dola 160 kwa visa za kwenda kutembea, ambayo na yenyewe inajazwa kwenye mtandao. Nilitoa website mbili. Website ya pili ambayo nilitoa pia ndio website maalum kwa ajili ya malipo ya visa ambayo ni ais.usvisa-info.com.
Okay.
Na malipo yetu ni aina mbili. Unalipa either cash kwa Citibank au unalipa kupitia Airtel Money. Maelekezo yote ya jinsi ya kulipia Airtel Money yako kwenye mtandao na jinsi ya kulipa kwenye bank pia yako kwenye mtandao.
Nilikuwa nataka niulize hiyo kwa sababu kuna wale jamaa ambao wao wako tayari kuweza kupiga chambele popote pale wanapopata fursa. Asante sana. Naona tayari kuna comment nyingine ambayo imeingia. Anasema kwamba anaitwa Lucy Stevens. Sijawahi kuomba ila ninavyosikia mtaani watu wanasema ni ngumu sana, hasa ukiwa mtu wa kipato cha chini ni vigumu kupata hata kama una sababu za msingi za kwenda huko. Je, kuna ukweli wowote katika na hiki ambacho anakizungumzia Lucy?
Hakuna ukweli wowote.
Ukweli ni upi?
Ukiwa una sababu ya msingi ya kwenda na unaamini umejiandaa kikamilifu kwa ajili ya kwenda,
Bila kujali kipato.
kipato, kwa sababu ukiongelea habari ya kwenda Marekani lazima uwe na kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kwenda.
Okay.
Sidhani kama utasema tu unaenda wakati ambapo huna nauli au hujajiandaa kwamba utaenda kufikia vipi na kufanya shughuli vipi.
Hata kama, kwa sababu kama ni utalii kuna gharama za utalii kule uendako. Kwa hiyo kwenye ugumu haupo, labda inategemea na wewe ugumu huo umeuweka namna gani. Lakini kwa ugumu kusema kwamba kuna ugumu wa kwenda, wengine wasingekuwa wanapata visa.
Nina rafiki yangu ambaye tumekutana katika mtandao naye akaweza kunialika kwenda nchini Marekani. Na nikapenda kwenda kutembea kwa ajili ya kutalii. Mnaweza mkanisaidiaje katika utaratibu huo wa maombi?
Mara nyingi mtu anapokuja kwa ajili ya mahojiano, tunaangalia yeye kama muombaji, sio yule rafiki yake.
Ndio.
Yeye kama muombaji, je, ana vigezo vya kuweza kwenda Marekani? Tunaangalia sana vigezo vya mhusika, hasa yule ambaye anasafiri, kwa sababu yule anayemwalika tayari yuko Marekani na ana vigezo vya kuishi Marekani.
Okay.
Lakini yeye anayealikwa ana vigezo? Kama ana vigezo vya kwenda, atapata visa.
Asante sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo, nami ni Mohamed Mvumbagu nikiwa niko na wageni wangu Nicole pamoja na Joff hapa. Wao ni maafisa visa kutoka ubalozi wa Marekani, ambapo wao leo na pamoja na mimi hapa tunazungumzia visa ya muda mfupi nchini Marekani, ambapo tunaangalia visa ya biashara pamoja na utalii nchini Marekani. Tunapata mapumziko ya muda mfupi, alafu tukirudi tutaendelea kusoma jumbe yako pamoja na kuweza kuendelea na majadiliano hapa studio. Unaendelea kuangalia Ubalozini Leo, nami Mohamed Mvumbago ameenda kuletea matangazo haya moja kwa moja nikiwa niko na maafisa wa visa, na leo tunazungumza yote ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusu visa ya muda mfupi nchini Marekani, visa ya kwa ajili ya masuala ya biashara ama utalii. Kuna jumbe nyingi sana ambazo zimeingia, maswali mengi sana ambayo yameingia, nasi tuko tayari kuweza kuyajibu nikiwa niko na Nicole pamoja na Joff hapa studio. Lakini kabla sijasoma maswali hayo, kitu kimoja cha haraka haraka ni kwamba kama nimefanya maombi ya visa ikakataliwa, ninapata ile pesa yangu ambayo nimeweza kuitoa kwa ajili ya malipo ya visa? Swali la kwanza. Na swali la pili, je, ninaruhusiwa kuomba tena visa baada ya muda gani? Joff.
Ninaanza kwa swali ya pili ndio unaweza kurudi kama hupati visa, unaweza kurudi kujaribu tena. Lakini ni bora kurudi kama kitu kimebadilika katika maisha yako. Kama pengine ninaeleza kama baada ya muda mrefu, sio nzuri kurudi baada ya wiki 2 utaratibu tena.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama nitakuwa sijafanikiwa na maombi yangu ya visa, naweza nikakaa hata mwezi hata zaidi ya hapo, nikajipanga tena then nikaja kuweza kuomba, na ninaruhusiwa kufanya hivyo.
Unapaswa muda kidogo kuonesha kwamba kitu kimebadilika.
Aha. Una cha kutaka kuongezea, Nicole?
Labda ni swali la kwanza ambalo hajalijibu. Visa fee, ile visa kwa ajili ya malipo ya visa hayarudishwi.
Okay.
Yale ni kwa ajili ya process zile, kwamba wewe umeomba visa, jinsi ya kuprocess na shughuli zote zile mpaka wewe utakapokuja kuomba visa na jinsi ya kupata visa, umepata au hujapata, yale huwa hayarudishwi. Na kama alivyoeleza Jeff ni kwamba huwa tunashauri kwamba mtu asirudi haraka, kwa sababu kigezo ambacho labda kilikufanya usipate visa kwa wakati huo huo bado hakijabadilika, labda tuseme ndani ya wiki moja, wiki mbili hakijabadilika. Lakini ukikaa baada ya muda fulani, labda hicho kigezo kimerekebika au umebadilisha aina fulani ya maisha yako, ukirudi baada ya muda fulani, then unaweza ukapata.
Sawa sawa. Sana sana kuna maswali mengi sana na kuna comment nyingi sana ambazo zimeweza kuingia katika jumbe hapo kupitia Facebook Live. Anasema kwamba anaitwa Farhat Herman, vigezo hivyo ni vipi mpaka kupata visa ya kutembea? Asante sana Farhat, tunajibu swali hili ama tusome swali lingine kwanza ili tuweze kujibu yote kwa pamoja.
Some swali. Yeah.
Okay, swali lingine anasema kwamba anaitwa Jennifer Khalifa, kama sina mwenyeji nahitaji kwenda mwenyewe kutalii inakuwaje? Tujibu maswali haya mawili alafu tutasogea katika maswali mengine tena. Asante sana Jennifer Khalifa, majibu tafadhali kutoka kwako Nicole, alafu tutapata msaada kutoka kwa Joff ikihitajika.
Vigezo viko vingi tofauti, lakini mara nyingi huwa tunaangalia labda tuseme kiuchumi, unajiweza vipi kiuchumi, unaweza vipi kujisimamia kiuchumi. Alafu vile vile tunaangalia labda wewe unaenda kwa ajili ya tuseme biashara, lakini tunaangalia biashara yako wewe ikoje. Je, hiyo biashara ni kubwa kiasi gani? Unataka kuipanua kwa namna gani? Kuna aina fulani labda tunaangalia hapa Tanzania, labda wewe katika maisha yako kuna vitu gani ambazo vinaweza vikakufanya wewe peke yako binafsi kwamba ukienda Marekani utaweza kurudi Tanzania, au ukienda unaweza ukafika kule then ukaona nilivyoviacha Tanzania havina umuhimu tena, naweza nikaendelea na maisha ya Marekani. Hivyo ni vichache tu nilivyovieleza.
Kwa hiyo hapo napata point kwamba hamuhitaji watu ambao wanakuja kuomba visa wakiwa wana hali ya utegemezi.
Naweza nikasema ndio.
Asante sana. Ya, tukirudi katika upande wa maswali na jumbe fupi ambazo zimeingia tena, anasema anaitwa Mgunyi Hongo, nahitaji kwenda USA next month. Asante sana Mgunyi Hongo, unaweza kufuata taratibu za kutembelea tovuti na kuweza kufanya maombi yako. Nao wa swala nani sasa maofisa wetu wanaweza wakashughulikia zaidi. Asante sana. Anaitwa Furaha Nzigeyene, anasema nawiwa sana kusoma huko, lakini sijui pa kuanzia, napenda kwenda huko, nitafanyeje? Asante sana Furaha. Kipindi kijacho tutakuwa tuko na mtaalamu wa masuala ya elimu Education USA, naye pia atakuwa akizungumzia masuala kama haya, lakini kwa upande wa elimu ya juu nchini Marekani. Katika swali lingine tena ama comment nyingine, anasema Jonas Mwapwele, nini sababu za watu wengine wananyimwa visa wakati anaonekana ana vigezo vyote ikiwemo uwezo wa kujigharamia safari? Jeff.
Swahili yangu sielewi kabisa na inachukua muda kidogo.
Nimefanya kuomba, sawa, nimefanya maombi, lakini nina vigezo vyote ambavyo vinastahili, lakini bado sikufanikiwa kupata visa. Nini inaweza ikawa sababu?
Kawaida so, kila mara ni muhimu sana kuambia ukweli. Unakuja hapa katika mahojiano, tunataka kujua kwa nini tu unataka kuwa na Marekani, na tuna swali kidogo juu ya maisha yako, unafanya nini, unataka kufanya nini kule Marekani. Ni rahisi kabisa, lakini ni muhimu sana kufuata hatua kabla ya kupata interview na wakati wa interview.
Okay.
Pengine unataka kusema?
Nico.
Unaweza ukawa una uwezo wa kifedha kiuchumi, lakini ukawa umepungukiwa vigezo vingine tofauti, kwa sababu wakati wa mahojiano kuna vitu vingi ambavyo ofisa atahitaji kuvifahamu, na katika mahojiano kuna vitu ambavyo vinaweza vikaonekana haviko sawa.
Ndio.
Kwa unajikuta wakati mwingine unakosa visa kwa sababu ya sababu nyingine, si sababu ya fedha, lakini ni sababu nyingine tofauti ambazo zinakunyima wewe kigezo cha kuweza kupata visa.
Na labda kama pale nitapokuwa sijafanikiwa katika maombi yangu, huwa mnamwambia kwamba bwana, tunasikitika hujafanikiwa maombi yako kwa sababu moja, mbili, tatu.
Kuna sababu ambazo mtu anapewa wazi na kuna sababu zingine kwa sababu ni sababu zile zile ambazo zinajirudia siku zote, kwa hiyo tumeziweka pamoja kama kuzigeneralize, na unamweleza mtu kwamba huna vigezo, lakini vile vile huwa tunawapa barua ambayo imeandikwa Kiingereza na imeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtu anasoma na atajua mwenyewe ni wapi ambapo amekwama katika hivyo vigezo ambavyo tumeviorodhesha kwenye barua yetu.
Okay, asante sana. Ndio kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo, nasi tuko mubashara na maafisa wa visa tukiongea na tukizungumzia pamoja na maswala ya yote ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusu visa ya muda mfupi nchini Marekani. Tukigeukia kwa upande wa jumbe fupi ambazo zimeingia, anasema James Mgumba, anasema safi, kazi nzuri, ninawapata sawia. Asante sana James Mgumba. Na vile vile katika ujumbe mwingine tena anasema kwamba anaitwa Bobby Waswa, I'm watching from Uganda. Asante sana UG, nadhani ni Uganda hiyo. Nimegeneralize. Asante sana Bobby Waswa. Anasema pana anaitwa Onesmo Nziku, anasema kama kimasomo inakuwaje? Narudi tena kukujuza Onesmo Nziku kwamba vipindi vijavyo tutakuwa tuko na wataalam wa masuala ya elimu, naye tukizungumzia masuala ya elimu nchini Marekani. Ujumbe mwingine anasema kwamba anaitwa Maksud Karim, nipo nje ya nchi yangu, lakini nawezaje kuomba visa ya kutembelea ndugu yangu nikiwa huku nilipo sasa?
Kama yuko nje ya Tanzania, anawezaje kuomba ama kutuma maombi yake? Na labda kama kwa kuweka sawa ni kwamba labda kwa nchi zile ambazo hakuna ubalozi wa Marekani,
Huwa tuna ni kwamba labda nielezee tu kiujumla ni kwamba sehemu yoyote ambako kuna ubalozi wa Marekani, mtu anaweza kuomba visa na anaweza akapata visa au asipate visa. Kwa nini? Kwa sababu huwa kuna vigezo vile vile kwa watu ambao sio raia au sio wenyeji, sio wakazi wa nchi ile.
wakazi wa eneo lile.
Tukisemea labda hapa Tanzania, mtu anaomba visa lakini sio mkazi wa Tanzania. Kwenye maelekezo kwenye website inaeleza kwamba lazima uwe na kibali cha makazi, resident permit ya nchi ambayo unaombea, ambayo nayo inarahisisha kwa sababu unaonekana una muda mrefu ambao uko pale na una ties zako, mfungamano wako na nchi ile, kwa sababu mfungamano nao unasababisha, unaruhusu, unakuwezesha wewe kufikua na kigezo cha kuweza kupata visa ya kwenda Marekani.
Okay.
Lakini kama ukiwa umeenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya matembezi, halafu ukataka kuomba visa ya kwenda Marekani ukiwa kwenye ile nchi, obvious lazima watakwambia nenda kaombee nchini kwako, kwa sababu pale we mwenyewe uko matembezini, sio kwako, na hawawezi kujua pale una mfungamano kiasi gani. Lakini ukija kuombea kwenye nchi yako ni rahisi zaidi wewe kujieleza na kuonyesha una ties, sijui kama nikisema ties inaeleweka, una ties kiasi gani na nchi yako, mfungamano wako na nchi yako uko mkubwa kiasi gani.
Mfungamano unaozungumzia. Sawa sawa. Labda kama ndo nimefanya maombi nikafanikiwa kuweza kupata visa ya kwenda nchini Marekani, lakini pasipoti yangu imekaribia kuweza kuisha muda. Je, visa yangu bado itafanya kazi?
Visa inafanya kazi. Ulikuwa unataka kuongeza labda? Visa inafanya kazi, haina shida kama visa haijaharibiwa. Kuna njia mbili. Kiutaratibu, mtu haruhusiwi kusafiri na passport ambayo ina muda wa chini ya miezi 6 kuisha muda wake.
Kuisha muda wake.
Kwa hiyo mtu akiwa na passport ambayo ina muda ambao unakaribia kuisha, anatakiwa kwenda kuomba. Ikitokea kwamba una passport ambayo ina visa lakini muda unakaribia kuisha, ukienda kuomba passport nyingine, wakati wa safari utasafiri na passport zote mbili. Nikiwa na maana kwamba utasafiri na passport yako ambayo ni mpya lakini haina visa, na utasafiri na passport ya zamani ambayo imeisha muda lakini ina visa ambayo ni valid mpaka pale visa yako itakapoisha muda wake.
Okay, asante sana. Naona kuna jumbe nyingine ambazo zimeweza kuingia kupitia Facebook Live hapa. Anasema kwamba anaitwa Emmanuel Christian Matthew. Hello, nawapata mubashara kabisa sana sana Emmanuel Christian Matthew. Na katika jumbe nyingine tena inasema kwamba anaitwa Samson Misana, waulize kwa nini ni ngumu kwa Watanzania kwenda Marekani kuliko Marekani kuja Tanzania. Majibu tafadhali. Asante sana Joff, nataka kuweza kujibu hiyo.
Sio rahisi kusema, ni maoni yake, lakini inategemea kila mtu anaye sifa kupata visa, anapata visa. Ni rahisi sana.
Una marafiki ambao wamekuja Tanzania
Nina rafiki wengi sana waliokuja hapa Tanzania.
ambao walipata visa kwa urahisi kuja Tanzania?
Inategemea, ni maoni tu.
Ni maoni yake pamoja na okay. Asante sana. Na nikiangalia katika upande wa oni lingine tena anasema kwamba oni ya maswali anaitwa Farhad Helman. Asante sana Farhad. Anasema nikitumiwa invitation letter na huyo anayenitumia ananilipia safari yote, na je, mahitaji ya bank statement yake na nitaweza kupata?
Kama
Nimealikwa nikatumiwa kila kitu plus na bank statement yule ambaye ananialika.
nilishaeleza mwanzo kwamba unaweza ukaleta hizo documents zote na usipate. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia mfungamano wako wewe na maisha yako, labda kiuchumi, tai zako zikoje hapa nchini. Sawa, yule mtu, kwa sababu hasa anayesafiri ni wewe na anayeomba visa ni wewe, sio yeye ambaye anakualika. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wewe muombaji uwe na vile vigezo ambazo vinapaswa kuwa.
Nikijaribu kuweza kuongezea hapo kabla sijaja katika maoni ama maswali mawili ya mwisho. Hapo hapo katika kuweza kuongezea, kuna wale ambao wanaalikwa kwa ajili ya kwenda katika mikutano mbalimbali ya kimataifa ambapo wanalipiwa kila kitu. Hawa nao kwa upande wao inakuwaje?
Ni vile vile kama wengine.
Mwangalie mfungamano.
Mfungamano.
Asante. Kwa upande wa maswali na maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema kwamba na anaitwa John Mushi, naomba kuuliza sasa, mtu ana vigezo vyote na amenyimwa, ni muda gani anatakiwa kukata rufaa? Je, kuna hatua za kuweza kukata rufaa ama anatakiwa afanye nini katika kuweza kuthibitisha kwamba anavyo vigezo lakini hamkumzingatia?
Hakuna kitu kinaitwa rufaa kwetu, hakukatwi rufaa. Anachotakiwa kufanya ni kuomba tena, lakini ni kama vile Jeff alivyoeleza, ni kwamba mtu anatakiwa kukaa kwa muda fulani mpaka sehemu fulani ya sababu hasa zilizosababisha akose visa katika maisha yake zibadilike, then anaweza kuja tena kuomba.
Asante. Kwa upande wa oni la mwisho, nikiangalia muda naona muda umekwenda kabisa, na sisi tunaelekea mwisho wa kipindi hiki. Anasema kwamba Maksud Karim anasema asante sana dada kwa majibu yako. Na je, lugha ya Kiingereza inaweza kuwa tatizo la kutopata visa? Jeff.
Sio lazima kuweza kusema Kiingereza ili kuenda Marekani. Tuna swali juu ya maisha yako, juu ya kwa nini unataka kuenda. Mimi kila siku nina mahojiano katika Kiswahili. Wengi wanapata visa, inategemea.
Na labda katika kuweza kumuondoa wasiwasi, kuna lugha ngapi ambazo zinazungumzwa nchini Marekani?
Oh, samahani?
Kuna lugha ngapi ambazo zinazungumzwa nchini Marekani?
Oh, wengi wanaongea Kiingereza na Spanish pia.
Okay. Asante sana. Katika oni la mwisho kabisa la msingi, katika upande wa upendeleo anaitwa Newton Peter. Nafurahi sana kutazama kipindi hiki leo kwa kuwa kinanipa ufahamu wa juu ya kitu ambacho kitafanikisha ndoto yangu ya kufika huko. Napenda kujua, je, hiki kipindi huwa ni kila Jumanne? Naam Peter, Newton, hiki kipindi ni kila Jumanne kutoka saa 6:30 mchana mpaka 7 kamili za mchana, tukiwa tuko moja kwa moja hapa ubalozini leo ndani ya ubalozi wa Marekani. Asante sana kwako ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya. Leo tulikuwa tukidondoa na kuzungumzia kwa kina kidogo kuhusiana na masuala ya visa ya muda mfupi nchini Marekani, ambapo tulikuwa tunaangalia visa ya utalii pamoja na biashara. Asante sana kwako ambao umecomment, ambao umetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia kumbuka unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Twitter na Instagram, ambayo yote hiyo ni USEmbassyTZ. Lakini vile vile pia unaweza ukasubscribe katika ukurasa wetu wa Facebook na ukaweza kufurahia zaidi matangazo mengi ambayo yamepita na matangazo mapya ambayo yanakuja, ukapata taarifa zake moja kwa moja. Asante sana. Naitwa Mohamed Mvumbagu, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.